Daktari kitengo cha dharura hospitali ya rufaa mkoani Geita amethibitisha kupokea majeruhi hao, huku mmoja wa majeruhi akielezea jinsi tukio lilivyotokea.
Hawa wagonjwa tulipokea, kwa mmoja alikuwa na hali mbaya, hasa huyu mwingine alikuwa kidogo anaendelea vizuri, tulimhudumia, nashukuru Mungu tumeweza ameenda nyumbani. Alikuwa amepata jeraha kwenye mkono wake wa kulia upande huku. Huyu majeraha yake yalikuwa makubwa, ameungua kitu kama sehemu ya mwili 50%, sawa, nasema aliyoungua, na kwa yake alipokuja alikuwa anafahamu, na kwa sasa hivi anafahamu na anaendelea vizuri, anaendelea na matibabu.
Kuna waya unatoka GGM kwenda plant ya Richi pale Pombo. Sasa huo waya ndio umesababisha, walikuwa na uchezea chezea, walikuwa wanasema kwamba huna nguvu, kumbe na mimi nilikuwa karibu. Huo waya ndio umesababisha mimi nikaungua.
Baadhi ya mashuhuda wanaelezea jinsi walivyoshuhudia ajali hiyo, huku wakiwaomba wamiliki wa viwanda vya kuchenjua dhahabu kutoweka vifusi vya mchanga karibu na maeneo hatarishi.
Walikuwa ni vijana wawili, walikuwa wanabishana. Mmoja alikuwa anamwambia kwamba hivi wale vijana wataopoa lini? Akamwambia wataopoa leo kwenye ile plant ya pale jirani. Sasa alikuwa na koleo akawa anaonyesha sasa ile ishara. Ile ishara akawa amegusa kwenye ile nyaya sasa. Ndio ikawa imemnyanyua sasa. Baada ya kumnyanyua tuliona tu mlipuko ulipiga tu mara moja boom na kuanguka.
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Geita Fidelis Wambura anasema wameshirikiana na wananchi kuwanasua wafanyakazi hao walionaswa kwenye umeme na kuwakimbiza hospitali, huku akitoa wito kwa wamiliki wa viwanda vya kuchenjua dhahabu.
Wito wangu tu kwa wamiliki wa maplanti haya au wanaojihusisha na marudio au kazi za dhahabu, basi wanaporundika maudongo haya waangalie zisiwe katika sehemu hatarishi. Kwa hiyo sehemu hii moja kwa moja ni hatarishi kwa sababu kifusi kimekuwa kirefu kinaelekea kwenye nguzo na nyaya za umeme. Sasa ndicho kilichopelekea hawa vijana wakati wanafanya ile shughuli ya kushusha udongo na kujisahau na kugusa nyaya zile za umeme, imewapelekea shida.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.